Kwa kongamano hili linakwenda kutoa mwongozo au kutoa rai au kuwakumbusha hususan vijana, kwa sababu vijana unajua ndio nguvu kazi ya nchi hii. Kwa hiyo wakiwa na uelewa mpana wa namna gani uchaguzi, tutakuwa na wataalamu kutoka tume ya uchaguzi kwa kutoa yale mambo ambayo yanatakiwa kufanywa wakati wa uchaguzi na mambo yapi hayataki kufanywa katika uchaguzi, wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo kongamano hili nasema litakuja kuleta mwanga mkubwa katika wilaya yetu, lakini pia kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Na hapa nichukue nafasi hii kuwapongeza wenzetu wa CHAMATA kwa kuleta eneo hili katika kongamano katika mkoa wetu huu na wilaya yetu hii, ambao kwa kweli sisi kama serikali ya wilaya tumejipanga kushirikiana na wenzetu wa mkoa kuona kwamba linafanikiwa katika 100%, na tayari tumejipanga kuona kwamba wale walengwa ambao watapata kushiriki katika kongamano hili wanashiriki. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wetu akiwemo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Dr. Hussein Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi, kwanza kwa kuimarisha umoja, amani na mshikamano katika taifa letu. Leo hii tukiwa tunaelekea kwa uchaguzi, bado taifa liko na amani, liko shwari na lina utulivu wa hali ya juu. Kwa hivyo viongozi wetu wanafanya kazi kubwa ya kuimarisha mambo haya. Kwa hiyo na sisi wananchi lazima tupite kuwasemea. Kwa hivyo wenzetu hawa wa jumuiya ya CHAMATA haya wanafanya ni mambo ya kuigwa na taasisi nyingine. Tukienda katika kila taasisi ambazo zina uwezo wa kufanya makongamano, wa kutoa semina katika kipindi hichi, ni njia moja kwa mambo ya kuwaleta watu wetu katika msimamo ule wa kuwa na umoja, lakini kuwa na uzalendo katika nchi yao ili kufanikisha mambo ya uchaguzi. Tukielewa kwamba kuna maisha kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Wito wangu kuelekea kuna kongamano hili la vijana pamoja na kutoa semina kuna kwa maeneo matatu haya ya matumizi safi ya nishati, kuelekea kuna kwa fursa mbalimbali zinazopatikana katika wilaya yetu, lakini pia na kuelekea uchaguzi mkuu ambao ni mwaka huu. Niwaombe tu vijana lakini wananchi wote kwa ujumla wa wilaya hii, nje ya wilaya hii, pamoja na Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla kushiriki katika uchaguzi tutakaokwenda katika tukiwa na umoja, lakini pia kuimarisha amani na utulivu. Sisi kama serikali ya wilaya tumejipanga na kamati yangu ya usalama wa wilaya kuhakikisha kwamba wilaya inakuwa shwari, amani inapatikana kabla uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Shime wananchi tushiriki kwa wingi katika chaguzi, lakini pia wale ambao wamealikwa kwenye kongamano hili washiriki kwa wingi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaleta manufaa kwa wao, kwa taifa kwa jumla yatasaidia.
Tulichukua jukumu la kujiunganisha kama Watanzania Wazalendo na tukaja na programu hii ya kuelezea mazuri ambayo yanafanyika na serikali zetu na yamekuwa na manufaa makubwa sana. Lakini pia jambo la pili ambalo tunashughulika nalo ni kutambua kero au changamoto ambazo zipo kwenye jamii ambayo tupo na kuzifikisha kwa viongozi wetu au wahusika kwa ajili ya kuona namna gani nzuri ya kuzitatua. Kwa hiyo kama jumuiya, hayo ni maeneo yetu makuu mawili ambayo tunahusika nayo, na tunashughulika na makundi yote ya kijamii kwa maana ya vijana, watu wazima, makundi maalum na watu wenye mahitaji maalum, tunakuwa tunashirikiana nayo katika kutimiza maono hayo. Na kwa sasa tuko nchi nzima kwa maana ya mikoa yote kama jumuiya tuna wanachama na tunajivunia sana ya kwamba tuna Watanzania wengi wazalendo ambao wanaipenda nchi yao na wanajitoa muda wao wa ziada kwa ajili ya kufanya kazi hii. Na lengo la kongamano hili ni kuwaleta pamoja vijana wote wa mkoa wa Kusini Unguja kwa lengo moja, mawili na matatu. Lengo la kwanza ni kuwaelezea yale mazuri ambayo yamefanywa na serikali ya Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar, nini kimefanyika kwenye maeneo yao, kwa sababu pia kuna upotoshaji mwingi ambao unaendelea kwenye mitandao ya kwamba hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo kongamano hili limekusudia kutoa elimu hiyo kwa vijana ambao tutakuwa nao waweze kufahamu serikali imefanya nini. Kwa hiyo tutakuwa na programu nzuri ya kuonyesha documentary ya miradi ya kimaendeleo iliyofanyika, wataiona, lakini pia tutagawa na vipeperushi vinavyoonyesha kwa lugha nyepesi nini kimefanyika katika mkoa wa Kusini Unguja. Lakini pia kwenye kongamano hili tutakuwa na mada inahusiana na uchumi. Tunajua vijana wana changamoto nyingi, changamoto za ajira, na kwa kutambua hilo Tutakuwa na mada maalum ambayo itaangazia fursa za kiuchumi zilizoko Zanzibar, lakini pia namna ya kuziendea, maana fursa zinaweza zikawepo lakini watu wasijue namna kuziendea zile fursa. Kwa hiyo tutakuwa na watoa mada kutoka serikalini, lakini pia sekta binafsi ambao wataziainisha fursa zilizoko zinazohusu vijana, lakini pia namna kuziendea au kunufaika nazo. Lakini pia tutakuwa na kipindi kizuri cha kuelezea ushiriki wa vijana katika uchaguzi ambao tunao mwaka huu 2025, pamoja na uongozi. Tunajua ni wakati ambao vijana wanapaswa kupata taarifa sahihi ya nini cha kufanya na kufanya machaguo sahihi pia. Kwa hiyo kwenye programu hii tutatumia pia wasaa mzuri wa kuongea na vijana. Tutakuwa na watu wa mada wazuri ambao watazungumzia masuala ya uongozi lakini pia na masuala ya uchaguzi, ili vijana waweze kufanya chaguo zuri la kuendelea kuhakikisha kwamba serikali yao ambayo imefanya kazi kubwa iendelee kuwepo madarakani, ili waendelee kufanya kazi kubwa ambayo wanaifanya.